لا إله إلا الله أبدى بها حق وصواب، كلمة من عالم الغيب ربك جابها. لا إله.
Alhamdulillah, alhamdulillah dhil qadri wal jalal, nahmaduhu wa nashkuruhu azza wa jalla ala ni'amihi almusdati fil hal wal ma'al, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu azimul muta'al, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi dallana ala tariqil khair wa hadharna min al-ghawayati wad-dalal. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ma damat al-ayyam wal layali. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bi taqwallah. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, tupo ukingoni katika mwezi wa Rajab, lakini haiwi dalili kwamba kuondoka kwa miezi ama masiku ya kheri ni dalili kwamba kusimama kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma dumta tahta as-samai i'lam annaka tasbahu fi rahmatillah, ikiwa wewe upo chini ya mbingu basi tambua vyema bado upo katika kuogelea katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunaangalia nini anachouliza Sayyidina Usama ibn Zaid. Huyu ni kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad. Akhrajahu Imam al-Baihaqi wa kadhalika Imam an-Nasa'i wa kadhalika akhrajahu Imam Ahmad fi musnadihi an hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Usama ibn Zaid qala qultu ya Rasul Allah lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban, sijapatapo kukuona kwamba katika miezi unafunga sana kama unavyofunga katika miezi kama mwezi wa Sha'ban. Mtume akamjibu akamwambia, dhalika shahrun yaqbulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan, huo ni mwezi ambao wanaghafilika watu, ambao upo baina ya Rajab na Ramadhan. Hapa katikati hapa pana mwezi watu hawana habari nao, hawana habari na kitu chochote, hawafahamu kwamba Bwana Mtume kiongozi wao nini amehimiza ndani yake, watu hawana habari. Akaendelea tena kusema, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, ni mwezi ambao amali za waja zinanyanyuliwa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote, min ghairi hijab, bila ya hijabu. Sayyidina Usama anazidi kuweka sikio lake kumsikiliza Bwana Mtume. Fa uhibbu, Mtume anaendelea kumwambia, fa uhibbu, basi ninapenda kwangu mimi, an yurfa amali wa ana saim, ninapenda mimi amali zangu zipelekwe kwa Mungu wa mbingu na ardhi hali ya kuwa mimi nimefunga. Huenda ukauliza swali, hakuna ibada yote isipokuwa ya kufunga Mtume ambayo katika anatakiwa aifanye. Qur'ani ibada, kutoa sadaka ibada, wasaidia wenye hali ibada, lakini Mtume amechagua funga. Wanazuoni wanajibu wanasema Mtume amechagua funga kwa sababu ibada zote hizo zina kiwango cha thawabu maalum ambazo malaika wanatambua. Ukisoma Qur'an malaika wanajua una kiwango gani cha thawabu. Ukitoa sadaka malaika wanajua kuna kiwango gani cha thawabu, isipokuwa funga. Mwenyezi Mungu hajaitoa elimu hiyo kwa malaika kwamba atakayefunga katika waja wangu kuna kiwango fulani cha thawabu. Ndio maana Mtume amechagua thawabu ili malaika na viumbe wengine wote wasifahamu thawabu za funga. Lakini haina maana kwamba Mtume kachagua funga huwezi ukafanya ibada nyingine ndani ya mwezi huo. Hapana, unaweza ukafanya, lakini kufunga imependezesha zaidi Bwana Mtume Muhammad. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa Mtume anasema ndani ya mwezi huo unaokuja, maana baada ya Rajab unakuja Shaaban, watu wanaghafilika nao. Ni kweli na ni vyema kwa sisi kama ni sisi ni Waislamu kumheshimu na si kumfanyia ida Bwana Mtume, kwa sababu leo inafikia mapenzi yetu tunayaelekeza kwa wachezaji mpira. Hatukatai wachezaji mpira usiwapende, wapende kwa sababu wale ndugu zako katika damu, si katika imani, lakini mapenzi yako punguza. Leo nafikia mtu wa Kiislamu anamwambia mwenziwe ama rafiki yake, timu fulani ikishinda Uingereza nakupa mke wangu. Inafikia hali hiyo. Hii inda anafanywa nani? Anafanywa Mwenyezi Mungu, anafanywa Bwana Mtume, anafanywa nani? Watukufu wa Kiislamu. Na wanaofanya hivyo ni Waislamu na akili zao timamu. Timu fulani ikishinda nakupa mke wangu ulale naye. Inafika hadi kama hii, hata hizo kaumu zilizopita hawajapata kufanya ujinga kama huu. Lakini ninachoshangaza sasa, Waislamu na akili zao, maana hapo utaweza kumsifu mchezaji wa mpira hali ya kwa hajui unakaa wapi, Hajui unakula nini wala haijui familia yako, lakini wewe Muislamu unajua mshahara wako unaingia kila mwezi ni bei gani, unajua anamiliki gari ngapi, unajua anamiliki wake wangapi, familia yake ni ngapi. Ayuha ikhwan, hadhihi alhamaqa, ni ujinga usiokuwa na mfano huu. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, katika mambo ambayo tumehimizwa tujikubalishe sisi wenyewe kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumtukuza Bwana Mtume. Ikiwa wewe leo unafanya tabia kama hiyo, kizazi chako kinachokuja huko baadaye na yeye kitafuata mwenendo huo huo, hakuna wengine. Kwa hivyo haya si mageni kwetu sisi. Ndio maana utakuta baadhi ya watu wale ambao hawana heshima na Uislamu wanatukanana, wanawatukana wanazuoni waliotangulia. Mwezi kama huu, usiku wa mwisho wa Lailatul Rajab ndio usiku ambao amekufa Imam Shafi. Sasa Imam Shafi amezaliwa mwaka 150, amekufa 204. Anazaliwa Imam Shafi, Abu Hanifa anakufa. Ndio maana wakasema mata al-imam wa wulida al-imam. Kwa hivyo mengi kafanya, na Imam Shafi hajamuona Abu Hanifa, lakini amemtukuza na kumsifu. Ndipo akasema laqad zana albilad imam, laqad zana albilad wa man alaiha imamul muslimin Abu Hanifa biayatin wa ahkamin wa fiqhin kaayati az-zaburi ala as-sahifa fama bil mashriqayn lahu nadhirun wala bil maghribayn wala bikufa farahmatu rabbina abadan alayhi ma damat alqira'atu au ma quri'at sahifa. Imam anasema huyo, na bado anamwombea dua. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, wewe angalia wanazuoni wanapotukuzana, lakini leo kila mmoja anamnyosha kidole mwenzio kwa sababu anasikia ndani ya mwezi wa Shabani kuna funga, ndani ya mwezi wa Shabani kuna dua fulani. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, tayari sisi akili zetu zishaharibiwa na hawa wasiokuwa na dini, bali wenye dini ndio vile vile wengi wao wanatuvuruga kwa sababu ufahamu wao ni mdogo katika dini ya Kiislamu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na atubariki katika mwezi huu wa Rajab uliobakia, na atubariki katika mwezi wa Shaaban, na atufikishe Ramadhani. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu bi qawlihi muhtajin muqtadin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani ar-rajim. A'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Man 'amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidil wujudi Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah. Ayuha almu'minun, inna kulla yawmin laka fi hadhihi alhaya ghanima, fatazawwad min a'mali as-salihat. Wa man kana alayhi ayyamun min Ramadan al-madi falyubadir biqada'iha, aw kanat li akhihi madlamatun aw haqqun falyu'addiha qabla intiqali ila dar al-akhirah. Aw lam tasma' ma qala sallallahu alayhi wa sallam, inna adh-dhanba alladhi la yughfar huwa ad-dayn, falyahdharu al-insana min akhdhi amwali an-nas min ghayri haqq. Fatubu ila Allahi jami'an ayyuha al-mu'minun la'allakum tuflihun. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtu bi salati alayhi tashrifan wa ta'ziman wa takriman. Faqala mukhbiran qailan alim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيدنا محمد كما صليت سيدنا ابراهيم سيدنا ابراهيم سيدنا محمد سيدنا محمد كما باركت سيدنا ابراهيم على سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن صاحبه الشفيق وخليفته على التحقيق امير المؤمنين سيدنا ابي بكر الصديق، وعلى الفاروق الأواب الناطق بالصواب الشهيد المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين من استحت به ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى باب مدينة العلم ليث بني خالد بن المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى السيدين سيدنا الحسن والحسين، وعلى العمين المطهرين من الرجس والأدناس سيدنا الحمزة وسيدنا العباس، وبقية أزواج المصطفى وسائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، Arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bi thalath wa yanha 'an thalath. Ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azim yadhkurkum washkuru ni'amahu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
والهدى بهدابها ولا إله إلا الله تخضع لها كل الرقاب، حظ والله من حملها وجاء يسعى بها، ولا إله إلا الله.